Alichoongea Mpina kina ukweli.
Yeah.
Yaani regardless na muda mrefu sana amekuwa ni mpambanaji dhidi ya chama chake nini nini nini, lakini chukua tu hiyo mantiki ya jinsi ambavyo wabunge kadhaa wanashindwa kuidhibiti serikali, kwa sababu mwisho wa siku kuna wakati wanaitwa wanakaa kama nyie wabunge wa chama fulani na labda mko wengi pale, unaminywa unafanya hivi, lakini ulichokuwa unaongea ni cha ukweli.
Of course Mpina yuko hivyo siku zote, yeah.
Kwa hiyo mantiki ya Mpina, alichoongea Mpina ni ukweli, na mihimili inashindwa kujitegemea katika nchi yetu na nchi nyingi za Afrika kwa sababu ya kujipendekeza au hofu ya kupoteza nafasi au nini.
Mm.
Lakini hata hapa nchini Baba Levo, hata wewe wakati huo ukiwa diwani, hata kwenye ubunge, hata ndani ya chama ambacho kinatawala, kulikuwa kuna watu wako wamenyooka dhidi ya chama chao, na ndio maana kulikuwa kuna kashfa nyingi
Yeah. Mm.
Ambao sasa ndo amesema huwa hawakai.
zilikuja zimekuja kuibuka, zilikuja kuibuka wakati huo, sijui escrow, sijui nani, hadi wabunge wa CCM walikuwa wakali dhidi ya serikali ambayo ni serikali ya chama chao.
Mm.
Lakini kila siku tunavyoenda mambo yanazidi kulegea.